به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كل ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله وعظمة جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Allah.
Tena na tena kumshukuru Allah. Iblis hivi sasa yuko moto, amefunguliwa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na baadhi yetu matendo ya Iblis yashachukua position yake, mpaka imetutukia Idi Mosi, na hivi sasa bado tuko ndani ya msikiti. Katika wengi tuliosali wameondoka, tumebakia wachache. Hatuna budi kumshukuru sana Allah ili atuongezee imani hii ya kubaki msikitini. Na leo kwa sababu Qur'ani ina visa vitamu, mbele yenu tutaleta picha ya Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Qur'ani ina sura nyingi, ziko sura 114, kuanzia sura ya ng'ombe mpaka sura ya watu, kuanzia Suratul Baqara mpaka Suratul Nas. Katika sura hizi kila moja ina majina yake, lakini sura ya kwanza inaitwa Suratul Fatiha. Hii Suratul Fatiha peke yake ina majina manne na yote yapo na sababu yake. Suratul Fatiha, maana ya Fatiha dibaji, maana ya Fatiha ufunguzi. Unaona msafu, kiufungua msafu, acha juzuu ya amma, so ile imechukuliwa tu pembeni. Tukisema msafu kwa ukamilifu, sura ya kwanza ni ipi jamani? Hii hapa Alhamdu, ndio inaitwa Suratul Fatiha. Maana yake ufunguzi. Kwa hiyo maana ya Fatha ni ufunguzi. Lakini pia ina jina la pili. Jina lake la pili inaitwa Suratus Sala. Inaitwa Suratus Sala, maana sala ya kusalia. Hapa tumesali raka ngapi? Sura zingine zimekosa baadhi ya rakaa, lakini Suratul Fatiha kila sala inayoswaliwa, hata iwe sala ya tasbihi, hata iwe sala ya jeneza, lazima ndani yake Suratul Fatiha iwemo. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Inaitwa Suratus Sala. Jina lake la tatu inaitwa Sab'un Masani, Sab'un Mathani au Sab'un min al-Mathani. Inaitwa Mathani. Kwa nini imeitwa hivyo? Maana yake ni kitu kinachojirudia rudia. Si unaona kila rakaa inasomwa tena. Jina la mwisho ndo lilikuwa nakuja, inaitwa Ummul Qur'ani, mama wa Qur'ani. Imeitwa mama wa Qur'ani kwa sababu Qur'ani ina sifa tano. Ina sifa ngapi? Hii Qur'ani ina sifa tano. Sifa ya kwanza tauhid, sifa ya pili tabshir, sifa ya tatu indhar, sifa ya nne qasas, sifa ya tano addua. Fungu kubwa la Qur'ani tauhidi, kumpwekesha Allah. Fungu la pili tabshir, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa pepo pepo. Fungu la tatu indhar, walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama bi'sal masir, moto moto. Fungu la nne Dua. Ihdina siratal mustaqim. Fungu la tano nimesema nini? Hata mimi nishasahau. Qasas. Maana ya qasas, historia. Tuwe makini, ndo tunaokota okota, au mnasemaje jamanini? Na ndo kusoma kwenyewe huku. Kwa hiyo usitie nia ya kusinzia, japo visa hivi ni vitamu. Sasa ili fungu la qasas pia ni fungu kubwa ndani ya Qur'ani. Utakuta mna stori nyingi, lakini stori zake zina mafundisho makubwa. Miongoni mwa mafundisho leo tunaipitia Suratul Qasas. Allah anasema hivi: inna fir'auna ala fil ard, inna fir'auna ala fil ard, hakika ya Firauni, hakika ya Firauni ameleta kibri katika mgongo wa ardhi. Ni nani Firauni? Katika watawala wa dunia hii yuko bwana mmoja anaitwa Firauni. Miaka 40 aliishi na siha bila hata mafua, hata ukucha kumuuma. Afya ile ikamghuri, akajiona yeye ni Rabbul A'la. Miaka 40 hajai kuugua. Angalia mtu huyo, neema hiyo, hata mafua mfalme huyo. Na chanzo cha kuwa mfalme wa Misri ni kipi? Na jina lake hasa anaitwaje? Na yameanzaje? Bila shaka yana mwanzo wake mpaka akasimuliwa huyu bwana. Na huyu bwana kusimuliwa si sura moja tu ndani ya Qur'ani. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'aun innahu tagha. Tumefahamiana vizuri? Mpaka hizi sura za amma hizi za juzu ya amma wanaziati gharqa, ndani yake kuna simulizi ya bwana Firauni. Sasa nisikilize. So msikiti huu sijui una kitu gani, kila nikijaga hapa naongea kidogo, muda wa adhana umefika. Sasa leo nishike ile njia kubwa nisichepuke chepuke, hata kama ina foleni tukae hapa hapa. Firauni ana jina zuri, sijui Walid ibn Mus'ab, sijui nani. Tuje na ili jina lake maarufu la kuitwa Firauni. Tumefahamu vizuri? Firauni zamani alikuwa ni mfanyabiashara, na hili ni jambo la kawaida. Wanasema alikuwa anauza matikiti maji. Maumbile yake ni kibonge afu mfupi, hakuwa tall kwa zama hizo. Kwa hiyo zile picha tunazoletewaga kuna jitu refu limekufa limekaushwa, maneno meupe, si kweli. Mwenyewe alikuwa mfupi, chibonge bonge tara, alafu mweusi. Asilia yake kutoka Yemen. Alipokuja pale Misri akawa anafanya biashara ya matikiti maji. Saa nyingine biashara zinakwama, unabadilisha upepo kawaida. Ikawa anakodisha viwanja vya kuzikia. Si mnaona mkienda mfano kama kule Kisutu si bure. Kija huku mitaani mwetu humu kwa Biti Musa unaweza ukakuta ile sehemu ya kuzikia labda 40,000 kwa zama hizo. Sasa hivi nafikiri ishapanda tena. Na bila shaka mambo ya mazishi ni huduma watu wanahitaji. Kwa Kwa hiyo kuna sanda, kuna kafur, si ndio? Kuna sidri za kuoshea maiti. Ni biashara na watu wanaishi nayo, maduka ya sanda yapo. Huyu bwana akaona hii ni biashara nyeti na ilimtoa bwana. Kaa anauza sanda, alafu anakodisha makaburi. Kwa hiyo ana eneo lake kubwa, kaa anapata pesa. Ila tatizo lake ni moja tu, ana ugonjwa ambao mpaka leo baadhi unatutesa, maisir. Innamal khamru wal maisir wal azlam, hakika ya pombe, kamari, kupiga ramli, zote hivi min amali shaitani fajtanibuhu, ni kazi ya shetani, acheni. Yeye ilikuwa akipata visenti tu anaenda kucheza kamari. Mama yake akamwambia, umwendo unaokwenda nao huu utakuteketeza. Kila ukicheza, kila ukipata pesa kwenye kamari, na kamari hazibakishi. Muombe Mwenyezi Mungu asikuoneshe kamari, kule hakuna kupata kule. Na hata ukipata wamedhulumiwa wengi ndio ukapata wewe. Lakini leo mtaani tumejezewa vidude vya Kichina vya kamari, ni katika madhambi. Usifanye kamari Muislamu, usiriski maisha. Lakini mpaka hivi sasa kuna watu walikuwa na nyumba zote zimeliwa na kamari. Tumtafute mtu mmoja katajirika kwa ajili ya kamari. Mara nyingi wengi wamefeli kwa ajili ya kamari, na shetani wake ni mbaya. Usicheze kamari, tafuta riziki yako hii ndogo ndogo tu. Basi akaambiwa na mama yake, wacha kucheza kamari, asosikia la mkuu huvunjika guu. Akaambia mama yake maneno ya Kiarabu, uauni uauni. Mama, hivi ninavyocheza najua mimi mtoto wa kimaskini, lakini ndo ninajisaidia. Siku moja akacheza kamari, akaliwa pesa zote, akaeka bondi yale makaburi na sanda zote zikaliwa, akawa hana kitu. Sasa nitachezaje kurudisha ardhi yangu? Ikabidi akope pesa kwa watu, na kamari inatia madeni. Nikwambieni, wallahi wabillahi watallah, nipo mahakama ya Mtume Muhammad. Juzi nimekutana na mtu mmoja kijana, nasikitika kweli, anasema amefikia madeni makubwa, kila kilichomzunguka kakiweka bondi shauri ya kamari. Nikwambie maneno mafupi, kama we ni tajiri una dereva, usimpe gari kama anacheza kamari, ataliweka bondi, ile inatolesha akili. Hata nyumba yako ukimpangisha ifuatilie sana, anaweza akaiweka bondi hii nyumba. Kamari ni mchezo mbaya. Akaliwa pesa zake zote Firauni. Akakopa hela za watu kiasi ambacho amekopa hata hajajua, kakuta mji mzima kashaukopa. Sasa cha kuchezea hana, na pesa za watu kishachukua. Watu wakasema huyu hata afanye vipi hawezi kuturudishia hizi pesa, hata tukimfunga haisaidii, lakini kuondosha hasira, akamatwe tumpe kisago cha maana. Alikuwa ni kijana mzuri, ukitaka kwenda kuzika huna pesa anakupa, lakini ndio ushakopa madeni sasa. Sasa mji mzima ukaanza kumfukuza, yuko wapi? Kaviziwa, alivyoonekana wakaanza kumkimbiza kama mwizi, huyo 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 huyo. Sasa yeye ufikiri atafanyaje? Kabidi akimbie. Kitendo cha kukimbia, ukisema farra amekimbia, yafirru anakimbia. Sasa ile kukimbia ile ndo akampa jina pale, wakamuita Farra Auni. Si alikuwa akisema auni, najisaidia, sawa najipa muuna, msaada. Sasa hapo akamuita Farra Auni.
Umefahamu? Farra amekimbia, auni msaada wake mwenyewe, sikasema anajisaidia. Sasa mbona amekimbia tena ule msaada? Kakimbia zile kamari zake, ndo asili likaanza kupatikana jina la Farauni. Tumepata faida eh? Likajagaja baadaye kimkato Firauni, Firauni, kama unavyoona Juma Juma Fujei Jei, vitu kama hivyo vinakuwa Farauni, Firauni, Firauni. Na maana Firaun ni kukimbia. Sasa huyu bwana, kuna mfalme wa nchi pale. So kijana huyu alikuwa mzuri, anafanya kazi kwa bidii, isipokuwa tu ni madeni, na madeni ni mtihani mkubwa wa mwanadamu. Hakuna mtihani mkubwa baina yetu, semeni wenyewe, kama mtihani wa madeni. Mnasemaje mabwana? Yaani nikiyataja tu kama unayo, ulikuwa ushafurahia darsa, nishakutoa kwenye mudi kwa sababu ya madeni. Huna mtu unayemuogopa, lakini anaweza akaingia hata mzee tu hapa, midamu anakudai, huna amani Sheikh. Huna amani. Mwenyezi Mungu atuondoshee madeni inshallah. Sasa mfalme wa nchi akasema, huyu mtoto hata msimfanyie mambo haya, huyu nitamlea mimi. Na mfalme wa nchi alikuwa hana mtoto, nitamlea na mimi kama rais wa nchi hii ya Misri nitalipa madeni yenu yote, niachieni. Wema wake na tabia zake nzuri zikamsogeza kwa mfalme, akawa mtoto wa ikulu. Basi akiwa anaishi pale, anajituma, anafanya kazi vizuri, lakini alikuwa na akili kubwa. Akili yake ilikuwa ina search, inaona mbali. Unajua kuna vitu viwili mtofautishe, kuna ukubwa wa ilmu na kuna ukubwa wa akili. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kibora ni kipi? Hebu niambieni. Elimu na akili bora nini? Akili bwana. Akili ni mali. Kwa sababu mtu mwenye ilmu kama ana akili ndogo na elimu yake, saa nyingine anaongozwa na mjinga, si ndio hivyo jamani? Jitu tunalitegemea linakontroliwa na mkewe, haji hata kusalisha kwa sababu akili yake ndogo, lakini ana ilmu. Kwa hiyo unaweza ukawa na elimu kubwa lakini akili ndogo. Lakini pia unaweza ukawa na akili kubwa afu ukawa zero, huna ilmu. Na saa nyingine Mwenyezi Mungu anaweza akakubarikia ukapata vyote, kana akili nyingi na ilmu nyingi, kama da, yule shekhe kichwa sana, yule mashine kweli kweli. Lakini ukiwa umekosa, at least upate akili nyingi, ilmu kidogo, kwa sababu ukiwa na akili kubwa una uwezo mkubwa wa kujiongoza, una fikra. Elimu huwa wasila tulfahami, ni msaada tu wa kujua vitu. Elimu ya kamera ndo elimu zenyewe, huwezi kujua kila kitu. Huyu hapa kaisomea, mimi na wewe hatujaisomea, tunaathirika nini? Hatuishi. Umeelewa vizuri? Ndio maana akasema bora uwe na akili, kwa sababu hicho alichokisomea ukiamua na wewe unasoma. Elimu unaweza ukapata time yoyote, uwe mzee uwe kijana, unaweza ukapata elimu. Si unaona leo natoa darsa, kesho unaweza ukaja ukatoa wewe, mbona inawezekana tu, isipokuwa neema akili. Sasa huyu alikuwa na akili kubwa, mashallah. Wakati anaishi na mfalme, siku moja mfalme akaota ndoto, amekaliwa na simba, yule mfalme anayemlea, na hawezi kunyanyuka. Akaamka akaambia Farauni, laqad raaitu ru'ya afsa'atni, nimeota ndoto kubwa imetisha, nimekaliwa na simba, simba hivi hivi. Kaniletee watu wanitafsirie hii ndoto. Akaambia, hao watu ninaokuletea mzee, hao wanakula pesa zako tu na wanakudanganya, hawajui kutafsiri ndoto. Anamwamini kijana huyu, bora mimi nikutafsirie kwa sababu mimi najua.
Akamwambia hanipe tafsiri. Angalia akili hiyo, kijana mdogo anamchezea mfalme. Akaambia maana ya ndoto inaashiria haraka sana, huyo simba alokukalia ni mtu atakayekuja kukurithi. Huyo mtu atakayekurithi ndio wewe utakuwa ushaondoka, amekalia kiti cha ufalme. Sasa hizi ni dalili inakuambia chagua mtu thika, tafuta mtu atakayekukaimu uongozi wako unayemwamini. Lakini pia uweke ushahidi, uweke ushahidi juu ya mawaziri wako, wuzara, wabunge wote watambue hili jambo. Umeona kisa kitamu cha Qur'ani hichi eh? Allah anasema wa qul lan naqussa alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka. Hizi histori unazopewa bwana mkubwa Mtume Muhammad kwa sisi sote niaba sallallahu alaihi wasallam, imani iwe madhubuti ili tumtambue Allah. Basi mtafute mtu muhimu. Mfalme akaona kama inaingia akilini, sijui inaondoka, ambia huondoki sasa hivi, lakini weka mambo mapema. Akagundua kweli sijamweka mrithi. Alafu yule mfalme hana mtoto, lakini akimtizama huyu Farauni anaona kama ni mtu yuko makini sana na ashaanza kumpenda. Akaita mawaziri. Miongoni mwa mawaziri kuna bwana mmoja anaitwa Hamana, amesimuliwa hapa ndani ya Qur'ani eh? Allah anasema inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Ona vitu vya Qur'ani hivyo eh? Huyu hapa Hamana amesimuliwa, ngoja nikuoneshe. Sawa eh? Bahati yako sijaiona haya kwa haraka, lakini haiko mbali. Nataka nikupe marejeo, nishapata aya nambari 6, inna firauna wa Hamana. Nikupe siri kuhusiana na Hamana. Hamana alikuwa Msomali na Firauni alikuwa Mkibiti minaqabati, watu wa Yemen waliokuja kuishi Masri. Kwa hiyo kabila la Firauni alikuwa nani? Mkibiti. Hamana alikuwa Msomali. Na huyu Hamana alikuwa anajua huyu mtoto Farauni au Firauni atakuja kuwa mtume baadaye. Wakaitwa wote wakaambiwa, mna mashaka na huyu kijana? Ambia la, madhubuti. Ambia basi kama huyu na madhubuti, nkifa mimi ufalme atachukua yeye. Kuishiria mbali. Kafungwa kitabu. Sasa siku miongoni mwa siku mfalme akapata hamu ya kwenda kutembea mbuga za wanyama. Akamchukua na kijana wake huyu Firauni na askari wawili watatu. Mzee kaenda kutembea. Wakati wanatembea tembea, angalia akili kubwa shekhe. Huyu Firauni ana kitu moyoni. Jina lake zuri anaitwa Walid ibn Mus'ab. Yaani angalia jina zuri hata fanani na alivyo. Walid. Akamuita mzee kule kichochoroni. Akamwambia mfalme, ile ndoto ilikuwa inaendelea. Tena inaendelea patamu kweli kweli, ilikuwa sikumalizia. Si unajua pale ikulu wa Mbeya wengi. Sasa hapa hata askari mmoja asisikie, nataka nikunongoneze inshallah. Mfalme akamwambia sawa, ndio maana nakuamini. Sasa tafute kipembe. Akamwambia askari, basi kidogo nipo na kijana. Mzee angalia bwana wanyama. Maki askari mabodyguard, angalia, ambia msiwe na wasiwasi, kijana huyu bwana na ana nguvu. Wakaenda mpaka kwenye pango, akachukua jiwe kubwa, Firauni huyo akamshindilia yule mzee la kifua mpaka kikapasuka kifua. Akaambia ile ndoto ndo inaishia hiyo. Ile ndoto ndo imeishia hapo. Wanasubiri askari, anakuja peke yake. Mzee yuko wapi? Aina almalik? Angalia akili. Akawaambia Yule mzee ana mambo ya ajabu bwana. Alikuwa ananisimulia leo ameota ndoto. Ndoto yenyewe ananiambia ameota kapanda juu ya jiwe afu akajitupa kwenye maji, na shangaa akajirusha kwenye mto Naili kweli. Yaani kaonesha mfano wa kweli. Hey, naambia mzee subhanallah vipi? Naona mzee kaondoka, sijui kaliwa na samaki. Akamwambia acha maskhara bwana, ndo mfalme wa nchi. Ambia ndo hivyo. Asa maskhara nini mzee, kafa na mimi ndo mfalme, ashani saini, ashakwisha. Ongoza, twende mbele. Ameingia kwenye uongozi kwa system hiyo. Dhulma. Kurudi kaya ndo mfalme wa nchi. Naipata habari yake hapa eh? Sasa akiwa kama mfalme, zamani za kale, mtu akipata senti kidogo anajitangaza asema ana rabbi, mimi ndo Mungu. Akipata pesa kidogo tu, akipata nguvu kidogo tu. Sasa Firauni yeye akapata pesa zaidi, akapata nguvu na power. Alikuwa na jeshi kubwa. Unaambiwa duniani hakuna mtu aliyokuwa na askari wengi kama Firauni. Sasa ni mtu mbaya, alikuwa na jigadi, alikuwa na askari milioni 60. Milioni 60 ni jeshi la ni raia wa Tanzania peke yake. Yaani sisi wote Tanzania nzima ndio ilikuwa askari wa Firauni. Sasa alipopata mamlaka yale, yeye akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wa juu. Nani ikimsikia mtu anaitwa Mungu, kamateni mleteni hapa. Kuanzia leo hakuna mtu kuitwa Mungu, mimi mwanzo mwisho. Ikawa wale miungu wadogo wadogo wenyewe wamekufa. Amekuja mzee Mungu Firauni, Mungu Firauni. Lakini sasa maajabu yake Allah. Chukua historia hiyo. Akasikia sehemu askari wakaambia, ayuha almalik, mfalme, laqad ra'ayna mraa wallahi ma ra'ayna ajmala minha ya lahu min ainaiha ma ajmala. Mfalme, tumeona mtaa pale Misri kuna mtoto wa kike hatari. Hii Misri nzima hakuna mwanamke mrembo kama huyu, ukimuona utachanganikiwa. Na yeye si mfalme? Akasema huyo ndo namtaka. Angalia miujiza ya Allah. Akaenda mpaka ile nyumba, staadhana, akagonga mlango. Mani tariqi, nani huyo? Fungua, mfalme anakuja. Nasikia hapa kuna embe limeiva hapa. Kufungua nyumba hiyo, ametokea Sayyida Asiya alaiha salam. Sayyida Asiya bihusni jamaliha la yatasawwaruhu al-aql. Sayyida Asiya alikuwa ni mzuri sana. Firauni alivyomuona alikuwa mdogo mdogo, akamwambia babake, zawijniha, niozeshe. Babake anaitwa Mzee Muzahim alayhi salam. Zawijniha, niozeshe mzee, mfalme mimi hapa Firauni. Akaambia wallahi innaha saghira, kitoto chenyewe kidogo, si ndo kubaka hiki, hakiwezi hata mambo ya ndoa. Ambia laysat bisaghira, si mdogo, nipe hivyo hivyo. Akaambia hapana, siwezi kukuozesha. Akatoa panga, akamwambia njoo hapa nikukate kichwa sasa hivi. Angalia posa hizo. Baba mkwe mwenye akamwita binti yake, ya ibnati taal, njoo. Angalia hii sura inanuka damu za watu, kishaua watu wangapi huyo? Nenda nisalimishe roho yangu na wewe kaisalimu roho yako. Angalia miujiza ya Allah. Saida Asiya akaolewa, lakini huyu mama Asiya na siri alikuwa ni walia wa Allah. Angalia different. Huyu bwana ni taghia, mushrikum billah, afu akaja kumwoa wali wa Allah jalla jalal. Wakaenda ikawa lailatu zafafa, ule usiku wa bibi harusi na bwana harusi. Saida Asiya akapambwa zufati ila zaujiha, aende kwa mumewe usiku ule wa harusi.
Firauni kaoa, astaghfirullah, Mungu kaoa. Mungu kaoa, kafunga milango usiku huo. Unajua usiku wa ndoa una mambo yake. Bwana harusi anasema ya lailu tul wa ya naumu zul wa ya fajri qif la tutla. Wanaoana wanasema maneno hayo. Usiku uwe mrefu kidogo, sio usiku mfupi, na usingizi usije, na alfajiri isichomoze mapema. Wakati usiku ule anataka kumkabili mke wake, Saida Asia akasimama akamwambia, unataka nini? Ambia, uridu kili firash. Mama, hakuna mambo ya kuulizana, nakutaka wewe. Akaambia, wewe si umesema ndo Rabbul A'la? Wewe si ndo umesema Mungu? Ambia ndio. Akaambia, Mungu anawezaje kufanya vitu hivi na kiumbe chake? Mungu huwa hafanyagi mambo haya. Akaona hichi kibarua kikubwa, akatoka mguu mosi mguu pili peke yake, akaenda mpaka katika mto Naili. Alipofika akaanza kuomba dua ya machozi, ya mughitha ghithni, ya mughitha ghithna, Mwenyezi Mungu, natambua wewe ndio Mungu wa haki na mimi ni kiumbe wako, nimekosea, na hawa watu wameniomba mto Naili utoe maji wanione Mungu, na kuomba ya Rabbi, huu mto uje na maji haya. Maji yakishatoka wakiyaona wataona mimi Mungu, lakini itakuwa rahisi, nitawatangazia mimi si Mungu, yuko aloyafanya. Hapa jifunzeni kitu jamanini. Mwenyezi Mungu akaikubali dua yake. Ikiwa Mwenyezi Mungu kakubali dua ya Firauni, Sheikh, ataacha kukubali dua yako wewe usomshirikisha kwa ajili ya madeni? Hebu tafakarini kidogo. Alivyoomba vile, maji yakaanza kuja kwenye mto Naili. Allah. Ha, akitembea yale maji yanamfuata, yanatembea naye. Watu wakamuona anakuja na mto na maji, na mto ulikauka na watu wanautumia, wanautegemea. Watu hata hawajaambiwa, walivyoona tu ile staili kule kule, wakaja mbio, Mungu, Mungu jamani, Mungu. Nyomi kweli kweli ya watu, Mungu huyo, Mungu huyo. Yeye mwenyewe alivyoona ile nyomi asema sasa huu mtihani huu. Ilikuwa ni watangazie kuna Mungu, lakini kwa hili Mungu nisamehe kidogo hii heshima nilopewa. Umeona sasa? Hii heshima hii mtihani mkubwa. Watu walivyokuja Mungu wenye kumsujudia, akazidi kusema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wa juu. Saida Asia akaambia subhanallah, ittaqillaha, muogope Mungu, kwani haya maji umeleta wewe? Wewe umemwomba Mungu na Mungu akaleta maji. Ambia sasa wewe si unaona bwana, mimi nimeleta maji haya, mbona wewe hukuleta? Mimi ndo Mungu bwana. Hiyo hali ikawa inaenda. Sasa akawa anazidi, unajua ukidai mambo afu hunayo unapata tabu. Njaa ikawa inamuuma, kula mbele ya mke wake anaogopa. Unajua hivi vyoo vya ndani hivi, pole, self container vinaitwa, sio? Asilia yake ni Firauni. Zamani alikuwa anaenda polini kujisaidia. Hamana akamwambia washakushtukia Mungu unajisaidia. Kumbe sasa itakuwaje mbele? Chimba choo ndani. Chimba choo ndani, akaweka choo ndani. Sasa siku hizo njaa inamuuma, alikuwa hana haja ya kwenda chooni. Kuna tende. Zile tende akazichukua kinyemela akale. Anajua Saida Asia hajamuona mkewe. Alivyomuona tu huyu njaa imemuuma, kaiba zile tende. Mbio kaenda kuita mawaziri. Si nishakwambieni hamna Mungu. Njaa inamuuma, kaenda kulia chooni, twendeni. Wakaja mbio watu. Unajua watu nao udaku kutokea zamani. Kuingia mzee wanamgongea mle chooni, wanaona anachelewa, wakavunja ule mlango. Sasa wakati alikuwa anakula ndo kazijaza tende zimejaa kwenye shavu. Na mtu akiwa anakula, si unajua ukimuita mzee, oh, na mzee vipi? Fungua. Wakavunja ule mlango. Ile kuvunja ule mlango, akawaambia washenzi kweli kweli, mnamfuata mtu mpaka chooni, tabia gani?
Akatema zile tende kwa hasira, zile mbegu zake zote vu. Alivyozitema ile aongee vizuri, pale pale akatokea maajabu. Tende zote zile zikawa mende zote zile. Na hapo ilikuwa mende bado. Akaambia mzee, vipi tunaambia unakula? Ambia nakula wapi na kati naumba mende? Si unaona wadudu hawa nimewaumba. Na ukiwatizama mende kama anafanana na tende, mnasemaje? Kama unazo nyumbani kula tu, mimi nasema tu. Lakini zinafanana na mende, hazifanani? Haya, na mende asilia yake wapi? Chooni, si ndo walikotoka. Au kwingine kujipendekeza tu, lakini asilia yake. Akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wa juu. Saida Asia akaambia si sawa, si sawa. Sasa siku miongoni mwa siku anasema laqad raa fi manamihi naran tati min indi Baitil Maqdis, aliota ndoto moto unatoka Baitul Muqaddas Palestina, tahriqu dura al-Qibti, ule moto ukawa unaunguza nyumba za Aqbati, watatruka dura Bani Israil, ukawa unaacha zile nyumba za Bani Israili, ule moto ule. Alipoamka watu wakamwambia, hii ndoto yako ni mbaya, maana yake sayuladu ghulamun min Bani Israil, atazaliwa mtoto katika Bani Israili, wayantahi mulkuka biyadihi, na ufalme wako utaisha mikononi mwake. Sasa tunafanyaje? Akasema cha kufanya watoto wachinjwe. Akasema hata hao wadogo wadogo waliozaliwa hawa nao tunawachinja vile vile. Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam ana kaka yake anaitwa Sayyidina Harun ibn Imran alayhi salam. Sayyidina Harun hakupata mashakili, alikuwa na umri wa miaka 15, khamasta ashara, alikuwa ni kijana baleghe. Kwa hiyo yeye si katika watoto, alisalimika. Sawa eh? Mwaka ambao watu wameanza kuchinjwa ndio mwaka wa kuzaliwa Nabii Allahi Musa. Mama yake Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa ni mjamzito. Lakini kabla Nabii Musa hajazaliwa babake kafa. Kwa hiyo mama yake Nabii Musa ni mjane, na Nabii Musa jamani alikuwa yatima kama mtume wetu, au kama mimi pia ni yatima, lakini nishakuwa mtu mzima, kuna uyatima tena? Kama mtaniita yatima basi ile michango ya watoto na mimi mnipe, au mnasemaje? Hakuna uyatima katika utu uzima tena. Tumefahamiana eh? Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ikawa sasa maajabu yaliokuwaje, siku ambayo ukishika mimba itakiwa ukaisajili serikalini, iandikwe mapema. Kama ni mtoto wa kiume, maana kaambiwa mtoto wa kiume ndo atakuja kumpindua, si mtoto wa kike. Allah anasema hivi, inna firauna ala fil ardi. Firauni alileta jeuri kubwa katika ardhi. Kiongozi anayetawala pale Masri huwa anapendwa kuitwa Firauni, eh? Firauni. Akitawala Ethiopia huitwa An-Najashi. Akitawala pande za China anaitwa Kisra. Akitawala Roma, Rum, anaitwa Kaisar. Kwa hiyo kuna Kaisar si mmoja, kuna An-Najashi si mmoja, kuna Kisra si mmoja, na kuna Firauni pia vile vile. Sasa Firauni huyu tunayemzungumza wa Musa ameleta jeuri katika mgongo wa ardhi, ile kusema ana rabbukumul a'la, wajaala ahlaha shi'an, na aliwafanya watu wake tabakati, aliwagawagawa mapoti yapate kuwatawala. Yastadhifu taifatan minhum, alikuwa kuna kundi jingine analinyongesha. Wazawa ni Bani Israili, alikuwa anawatesa na nchi yao. Wageni ni Akbati, ndo alikuwa anawapa kila kilichokuwa kizuri. Yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, alikuwa akichinja kwa vibaya watoto wao wa kiume Akiacha watoto wa kike. Innahu kana minal mufsidin, alikuwa katika waharibifu, alikuwa katika waharibifu. Sababu ya kuwachinja tushaelezana, ndio hiyo ndoto. Sasa Nabii Allahi Musa alayhi wa nabiyina salatu wassalam, mamake alivyokuwa na mimba kaficha, na hili ni kosa kubwa katika serikali. Sasa mamake Nabii Musa amefikia saatul makhadha, amefikia muda uchungu umemshika na askari ndo wanatafuta tafuta. Aliogopa sana mamake Musa. Msikilize Allah anasema hivi, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i. Wa auhaina ila ummi Musa, pale pale tukampelekea wahai mamake Nabii Musa. Hii ilikuwa ni ilham tu, ule wahai wa kutumwa na malaika, wanatumiwa mitume na sio mitume wote. Mitume wako wawili Kuna mitume, kuna malaika mitume na kuna wanadamu mitume, na kuna malaika si mitume na kuna wanadamu si mitume. Tumeelewana vizuri eh? Allah ndo anasema hivi. Malaika mitume ni wale wanaotumwa, na binadamu mitume ni wale wanaotumwa. Binadamu katika mitume wako 313, sawa eh? 313 au sema 314. Hawa wanaitwa ar-rasul. Walaisa kullu nabiyyin rasul bal kullu rasulan nabiyya. Sio kila nabii atakuwa rasuli, ila kila alokuwa rasul automatical anakuwa nabii. Na Mungu kasema, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasa wa kana rasulan nabiyya. Umeona eh? Wa kana rasulan nabiyyan. Lakini kwa wengine, wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, hakuwa rasulan nabiyya. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Sehemu nyingine, wa inna Yunus laminal mursalin. Umeona? Wa inna Yunus laminal mursalin. Yunus ni mursal. Kwa hiyo hawa mursalin tumesema wako wangapi? 313. Sawa eh? Kwa hiyo wale mitume wale ndo huletewa malaika sa, lakini hao wengine huletewa tu ilham, fikra. Wanasema mamake Nabii Musa akamzaa mtoto wake usiku. Basi usiku ule akasikia sauti inamwambia an ardhiihi, endelea kumnyonyesha huyo mtoto usiogope. Fa idha khifti alaihi faalqihi fil yammi, ukiogopa mtie katika tabuti, katika sanduku au katika kibubu, afu kamtupe baharini. Mmenielewa maneno? Mamake Nabii Musa akaenda kwa fundi seremala, akaambia nitengenezee kibubu bwana, nataka nikaekee pesa zangu za upatu. Kibubu ehe, kikoje? Kiko hivi. Lakini yule fundi seremala anaona kibubu chenyewe kile cha msikiti kidogo. Ambia mama, unaenda kuweka milioni? Ambia we baba we, mtengenezee tu hivyo, nina kazi yangu. Akatengeneza kibubu, alafu akamchukua mtoto wake akampa maziwa. Alipompa maziwa akamuingiza kwenye sanduku, kagongelea msumari. Allahu akbar. Akamchukua akaenda kumtupa baharini. Sheikh akaambia Mwenyezi Mungu, kama ulivyoniahidi usije ukanipotezea mtoto wangu ya Rabbi. Alisikia sauti, falqihi fil yammi, afu wala takhfi la takhfi wala tahzani. Angalia, usiogope kama atakufa, wala tahzani, wala usihuzunike kama utakosa mtoto. Inna raduhu ilaiki, tutamrudisha kwako tu, utaona. Wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya mtu mkubwa katika mitume huyu. Mungu basi usimdondoshe. Akachukua sanduku lile akatupa katika bahari. Habari kubwa, likaanza kwenda. Firaun Jumba lake alijenga kando kando ya bahari, kama mnavyojua watu wenye pesa Masaki Masaki kule, Bahari Beach kule, Mbezi, wanaweka pembeni pembeni majumba. Na Firauni jumba lake aliweka kule, alafu chini ya nyumba yake inapita bahari. Ametengeneza kuna swimming pool bahari mle ndani inapita, kuna mkondo. Mwenyewe alikuwa akifika pale anaoga, alafu akishaoga asubuhi saa 4 anaenda kukaa sehemu watu wanaanza kumsujudia, wanarukuu, wanasujudu, wana itidal. La haula. Kama hivi tunavyomswalia Mwenyezi Mungu, ndo Rabbul A'la huyo. Pamoja na yote, ana binti yake, alikuwa na mtoto wake, na mtoto huyo hakuzaa na Saida Asia. Kwa Saida Asia hakupata kitu. Huyu mtoto wake alikuwa na maradhi ya upele. Waganga na waganga wamemgangua mtoto wa Mungu aponi. Sasa yale maji ya bahari yanakuwa ya chumvi, basi huwa akishuka pale akioga huwa anapata nafuu yule mtoto. Sasa siku moja akaenda kuoga yale maji, akaona lile sanduku la Nabii Allahi Musa linakuja, huyu mtoto wa Firauni. Allah anasemaje? Waltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum faltaqatahu alu fir'aun faltaqatahu, wakamuokota alu fir'aun, familia yake kabisa, binti yake, wakamuokota le sanduku la Nabii Allahi Musa, watu wa Firaun, liyakuna lahum aduwan wa hazana. Huyo anayemwokota ndo atakayekuwa adui wao mkubwa, ataleta uadui, husuma kubwa, na ataleta huzuni, atavunja nchi huyu, atavunja utawala. Lakini Mwenyezi Mungu kuna mambo akikufichia pale unapoyakwepa ndo yanapotokea. Huyo ndo Allah. Kisha Allah asema inna fir'auna wa hamana wa junudahuma, hakika Firaun na Hamana na wale askari waliokuwa wanachukua amri kutoka kwao, kanu khatiin. Kiarabu sawa. Makosa yanaitwa lamam, makosa madogo sawa Pia yanaitwa sayya, pia ni makosa madogo. Makubwa makubwa yanaitwa dhambun, sawa Dhambun au dhamban. Lakini khata ni makosa, lakini yakija kwa khata ni yale makosa ya kurudia rudia. Tumeelewana vizuri eh? Ni yale makosa ya kurudia rudia yanaitwa khata. Kwa hiyo hawa wameitwa khata kwa sababu walikuwa wakirudia rudia kuua watu. Alivyoliokota lile sanduku la mtoto ala Nabii Allahi Musa, yule mtoto wa Firaun, baada ya kulishika tu lile sanduku, maajabu makubwa, ule upele wote ukaondoka. Basi akapiga kelele, akaenda mpaka kwa wazazi wake, vipi, nimeokota sanduku lina nini? Nilivyoshika nimepona. Wakaja mbio kuliona lile sanduku. Basi kila mgonjwa akawa anapeleka mkono pale, akishika wanapona. Ilikuwa vurugu kama kile kikombe cha babu wa Loliondo, msururu hivi, watu wamejazana, kila mwenye homa anashika anapona. Si tufungue ndani tujue mna nini? Iftah, fungua. Baada ya kufungua, wanamkuta Nabii Allahi Musa akiwa ananyonya vidole vyake, ananyonya ibhamu, nuru imemjaa. Unajua alifungua nani? Anasema alifungua Saida Asia. Saida Asia alipofungua asema awwalu lahadhatin idrak, mwanzo wa kupenda kitu uone ishara. Alipofungua akataalaka mapenzi katika nafsi ya Saida Asia, na Saida Musa naye akataamal mapenzi kumpenda Saida Asia. Sasa wakasema Allahu Akbar, ikiwa huyu mtoto sanduku lake ukigusa tu umepona, mashallah, shifa.
Haya, ukimshika mwenyewe atakuwa na pawa kiasi gani? Mambo makubwa. Lakini Firauni tumesema ana akili nyingi, eh? Akasema hii pawa hii sio yule atakayekuja kuninyonga baada ya huyu, ndio yeye. Idhbahuhu bisur'a, mchinjeni. Angalia Saida Asia akasema, mme wangu, hii neema, wewe si unajiita Mungu wewe? Basi nyumba ya Mungu imepata mtoto tiba. Sasa basi atakuwa mtoto wa Mungu. Akaambia hapana, mke wangu, inaweza ikawa janga hii, achinjwe tu. Mama yule akalalamika. Qur'ani inasemaje? Waqalat imra'atu fir'aun, akasema mkewe Firauni, qurratu aini li walak. Hapa imekuja waqalat imra'atu fir'auna qurratu aini li walak, akasema mkewe Firauni, qurratu aini li, kitulizo cha macho yangu mimi, walaka, mume wangu na wewe. La taqtuluhu asa an yanfa'ana, sije ukamua pengine akatufaa, au natakhidhahu walada, au tumfanye mtoto. Mimi na wewe si hatujazaa, tutazaa vipi? Unipi mambo sasa. Wahum la yash'urun, na wenyewe walikuwa hawahisi, hawajui nini. Basi akamwacha mtoto yule, na hapo Musa akabatizwa akawa anaitwa mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu. Sasa Nabii Musa alipofika umri wa miaka miwili, falamma balagha umruhu sanataini, si mnamjua mtoto wa miaka miwili anakimbia kimbia. Basi Mwenyezi Mungu alimjalia na nguvu za pekee. Siku akawa anarukaruka huku, Firauni watu walikuwa wanakula rakaa wanamwabudu. Kukaona katoto kanaitwa katoto ka Mungu, mwanangu njoo tuabudiwe Musa, njoo mtoto wa Mungu. Akaja kweli, Allahu akbar. Alivyokuja cha mwanzo kakimbilia kukamata ndevu za mzee Firauni, akazishika na mikono miwili, ikabidi amtoe. Ile kumtoa kidole chake kimoja kashindwa. Angalia miujiza ya Allah, ikawa kama vaisi, kama chuma. Akawaita wazee wenzie, nyewe wazee mjoeni. Wakaja, kila anayetoa wanashindwa. Ikabidi waletwe askari FFU, wakashindwa. Ikabidi liitwe jeshi la wananchi, wote wakashindwa, wanafungua hawawezi. Sasa ile vuta vuta, watu wakawa wamejaa hivi, wanavuta eti kitoto kina nguvu za ajabu. Ile vuta vuta mpaka wanamuumiza mzee, mara kuachilika, kimeng'oka kidevu chote na nyama. Firauni ndo mtu mzima, lakini anaogopa kule. Hebu angalia udevu mmoja tu, hebu mwenye ndevu afanye, unaona hiyo habari yake? Au zishike zote, si ndo kuniua huko? Alikasirika siku hiyo, ndevu hamna, zote zimeng'oka. Alafu zilivong'oka ndo akaachia yule mtoto. Akasema hichi kitoto kina chuki na mimi mapema, huyu ndo yule yule, na mimi leo huyu lazima nimuue. Akachukua panga, akaja Saida Asia kutetea tena, wali wa Allah huyu. Akamwambia, mme wangu, huyu mtoto hana ubaya wala hana roho mbaya, ila umeoneshwa, huyu ndo mtetezi wako baadaye. Hawa mawaziri wanaweza akakusaliti, akapambana nao nguvu zake, akaua mtu. Akaambia, nyewe wanawake ushanidanganya sana bwana, huyu huyu lazima acheze kisu. Ambia basi mpe mtihani, mpe ibtilaya, utaona mambo ya kitoto. Alisema akachukua asali, akachukua tende, akachukua maziwa, akachukua na kaa la moto, akaweka vyakula huku, akaweka kaa ya moto hapa. Subhanallah. Kila waziri, kila askari akapewa panga, watu wote wanamtizama. Na miaka miwili sanatain. Akamwambia nenda, simamjua mtoto na vyakula jamanini. Nabii Musa akawa anakimbilia vile vyakula vile. Sasa katikati ya vile vyakula na kaa la moto, akaja mbio Saina Jibril akasimama katikati, Jibril alayhi salam. Wao hawamuoni, lakini Nabii Musa anamuona huyu, na yeye hamjui hata huyu ni nani, ajua ni mtu tu. Sasa kila akisogelea vile anamtisha, kila akimsogelea anamtisha. Nabii Allah Musa alayhi wa nabiyina salatu wassalam, ikafikia Stage. Alhamdulillah. Akawa Jibrail alayhi salam amekaa katikati ya maziwa na vyakula vile na kaa la moto. Kila Nabii Musa akitaka kuthubutu kwenda kula, basi Jibril anamtisha. Na kama mtoto analia, wanashangaa kwa nini anaogopa kwenda kuchukua. Lakini Jibril alitumwa kuja kumuokoa. Mwisho akaona atakuja kuvila vitu hivi auawe. Ikabidi Jibril akakamata mkono wa Sayyidina Musa alayhi salam, akamchukulisha lile kaa, akaungua akalia, lakini bado analia, akampelekea mdomoni. Kwa kweli Firauni alicheka, akafurahi na akamwona Nabii Musa hana maana. Akasema kwa kweli huyu mtoto ni mjinga, na akishakuwa mkubwa atakuwa mwenda azimu tu. Tayari wewe umeshika moto unaungua, bado haijatosha tena unapeleka mdomoni, hamna kitu humu shekhe. Jibril anamcheza shere, ambia sema hivyo hivyo hamna kitu. Na ingekuwa si Jibril asingeweza kufanya nini? Angeungua pale pale, angeacha. Kwa hiyo Jibril aliona bora tufanye madhara madogo, bora mtoto aungue apate kilema, lakini anusurike. Na sababu hii ya kuungua ulimi ilimsababisha, tutaona siku za usoni, Nabii Musa akawa si mfasaha kusema. Akisema husema kwa kisee. So unajua kisee, dha thubui wadhima, ndio ile rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sawa eh? Akawa si mfasaha tena, akawa amenusurika Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Musa falamma balagha ashuddahu wastawa, alipofikia umri wa kijana, wengine wanasema shudda miaka 38 na kuendelea, tulimpelekea hekima na elimu, na hizi ni silaha za da'wa. Atainahu hukman wa ilma, hekima na busara pamoja na ilmu. Nabii Musa alayhi salam, tukiweka kituo, alikuwa na jamaa yake. Huyu jamaa yake rafiki yake kipenzi, lakini alikuwa ni mgomvi. Ye kila siku lazima apigane, na akipigana hana nguvu, lazima apigwe. Na mara nyingi wagomvi huaga hawana nguvu. Anapenda ugomvi kama chakula. Siku moja akachokoza sehemu ugomvi, akawa anapigwa hasa. Nabii Musa akapita. Wadakhala almadina hina ghaflatin, alipopita katika mji ule akamwona rafiki yake anapigwa, ikabidi yule mtu amtake msaada Nabii Musa. Musa njoo. Akaenda kuwaamua, lakini katika kuwaamulia yule wa upande wa pili akatakabbar, akauacha ugomvi wake wa kuamuliwa, akaja kumvaa Nabii Musa alayhi salam. Qur'ani inasema fawaqazahu Musa faqadha alayhi qala hadha min amali shaitan. Nabii Musa yule mtu akampiga ngumi akamuua, kwa sababu alikuwa na nguvu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuita Nabii Musa rajulun murabba'un, rajulun murabba'un, yani baba wa miraba minne. Hata Nabii Isa alimkuta marbu'un. Nabii Isa na Nabii Musa ni vipande, wana nguvu. Ndio maana Nabii Isa atakuja kupigana na Masiha Dajjal kwa sababu ana power. Na Nabii Musa mkono wake ni mkubwa, idha dharaba au jaa, akipiga lazima auwe. Mukaddima tuliosoma asema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa, iko na nguvu. Kwa hiyo alimpiga mtu akamuua, alisikitika, alihuzunika. Na unajua kwa nini kahuzunika? Ndio ile wanasema mbuzi kafia kwa muzi ya supu. Unajua alomuua ni nani? Ni ndugu yake kabisa Firauni, ni mtoto wa shangazi yake, na Firauni hana mchezo. Alivyoona kaua Musa, tena mtu kaka yake Firauni, akasema lo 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 lo, Akaambia yule ndugu yake, ndugu yangu, unaona balaa hii kesi, kwa hiyo naomba usije ukasema tuondoke zetu. Akakimbia yule mtu akazikwa, yashaisha. Nabii Musa kesho anapita mitaa mingine, akutani yule bwana kazungukwa, anapigwa kweli kweli. Nabii Musa mwenyewe alishangaa, huyu jamaa vipi hajakoma tu, jana tumeua mtu. Hapo Musa, Musa njoo. Nabii Musa akachukia, so bado ana hofu ya jana, akamkemea mbia, innaka laghawiyun mubin, wewe ni muovu tena wa wazi wazi. Innaka laghawiyun mubin, wewe ni muovu wa wazi wazi. Basi falamma arada an yabtusha biaduwwin lahuma, alivyokuwa anataka kwenda kumsaidia, lengo lake akaende akamsaidie tu, maana nisipomsaidia anaweza akasema ya jana, maana anambembeleza. Lakini yule bwana naye akaona nia ya Musa haji kumsaidia, ataka kumuua yeye. Akamwambia, ya Musa, turidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, sasa umeamua uje kunimaliza kama jamaa wa jana ulivyomaliza. Watu wote walivyosikia kumbe ndugu wa Firauni kauliwa na Musa, kila mmoja akakimbia, mimi sitaki ushahidi, ushahidi huo. Wote wakakimbia. Nabii Musa akamwambia yule bwana, ushaniuza. Ambia mimi nilikuwa najua unakuja kuniwasha mimi, ushaniuza ndugu yangu. Akawa amekaa na wasiwasi. Ripoti ikaenda ikulu kwamba Musa ndiyo kaua. Firauni akasema, anamkaripia mkewe, nilikwambiaje? Sinshasema huyu mtoto mbaya, safari hii sitaki kusikia chochote tena, namuua mwenyewe, na ukinigusa na wewe nakuua. Sasa Nabii Musa hajui mambo yanaongelewa ikulu huko. Hata wewe ukijadiliwa ikulu utajua. Angalia, kuna wali wa Allah anafanya dhikri zake, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Akaja malaika akamwambia, we, hebu tupunguze udarueshi, nenda mpelekee ripoti nabii wa Allah sasa hivi ataka kuuawa. Kamwambia akimbie. Asema wajaa rajulun aqsa fil madina, ndio hivyo eh? Akaja mtu aqsa, manake ni jamu yake inakuwa qasi, mbali, yani alikuwa nje ya ule mji, sio mtu wa pale. Hata Nabii Musa hamjui, ni walii tu, kapiga dua zake kapaa, akaenda mpaka kwa Nabii Musa. Anamkuta Nabii Musa kakaa pale khaifan yatarakab, asema ya Musa, innal mala yatamiruna bika liyaktuluk. Ikulu kuna kikao, wewe ukijui, unajadiliwa uuliwe. Nabii Musa akamwambia, kwani we nani? Tujuane basi kidogo. Lakini kwa tawadhu yaliokuwa nayo hakutaka hata kujitaja vyeo vyake, mi shekhe fulani, ustadhi, wali. Asma inni laka minan nasihin fakhruj inni laka minan nasihin, mimi nakunasihi tu utoke. Fakharaja tilka Madian, Nabii Musa akakimbia umbali wa kilomita 700. Nani anaweza akaniambia kilomita 700 ni wapi? Kwa mguu shekhe, kutoka Dar mpaka Singida. Umeona habari hiyo? Hofu ya kufa hiyo. Dar tu Singida kwa mguu shekhe. Huyo ni Nabii Musa. Mimi na wewe sijui mpaka wapi hapa, maili moja Kibaha tunaweza kweli? Tabani mpaka Singida, anaogopa kuuawa. Kisha ilikuwaje? Inshallah hivi sasa rasmi tumeanza darasa zetu hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, tutaziendeleza inshallah Jumapili panapo majaliwa. Tukome hapa, wakati umesogea tena. Nikushukuruni kwa kunisikiliza na tuwashukuru watu wa dawa tablighi na jamaati hii. Ilikuwa leo wafanye programu zao, lakini wametuvumilia, nao pia tuwashukuru inshallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira ala husni ismaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa aqimis salam.